E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Wale walioidhulumu klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Mamelodi Sundowns wameondolewa hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika na Esperance de Tunis kwa aggregate ya bao 2-0. Walifungwa kule Tunisia bao 1-0 na kuchapika katika uwanja wa nyumbani wa Loftus Versfeld pale Pretoria nchini Afrika Kusini kwa bao 1-0, hivyo kuondolewa katika CAF Champions League hatua ya nusu fainali. Kumbukwe Young Africans ndo alistahili kwenda hatua ya nusu fainali baada ya goli la Aziz Ki alilolifunga dhidi ya Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo fainali kukataliwa na VAR, goli halali, goli ambalo lilizua taharuki kwa wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia na benchi la ufundi na wachambuzi nguli wa Afrika walizungumzia sana juu ya goli hilo, lakini na dhuluma ambayo wameipatia Dar es Salaam Young Africa. Hivyo jana hatima yao ya kwenda fainali ya mabingwa barani Afrika ilitamatika pale katika dimba lao la nyumbani la Loftus Versfeld baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 na Watunisia Esperance de Tunis. Wengi wametoa maoni yao juu ya kile ambacho kilitokea kule, lakini kubwa zaidi ni mashabiki wa Yanga, lakini pia wanachama, viongozi pia wamefurahishwa kwa Mamelodi Sundowns kuondolewa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kile walichokifanya. Wao wanasema dhuluma huwa haidumu. Kwa hiyo ndio kitu kimetokea, walidhulumu Dar es Salaam Young Africa goli wakihisi wanaweza kwenda fainali ya mabingwa barani Afrika na kutoa ubingwa, lakini isivyo bahati dhuluma huwa haidumu. Mamelodi Sundowns aliondolewa na Esperance de Tunis katika uwanja wao wa nyumbani, katika ardhi ya nyumbani, Masandawana hao waliondolewa. Hivyo kocha wa Mamelodi Sundowns aliangua kilio baada ya kutamatika mechi hiyo, akihuzunishwa na kile ambacho kimetokea, maana hakuamini, yeye aliamini ana timu bora na quality player. Na ikumbukwe Mamelodi Sundowns wamesifiwa sana katika michuano hii kwa kuwa na quality players wengi, Marcel Allende ambaye alisajiliwa kwa pesa nyingi zaidi katika kikosi kile, lakini pia Diego Costa, lakini pia Themba Zwane, wachezaji ambao wamekuwa wakipewa nafasi ya kufanya vema zaidi katika michuano hii, lakini Mamelodi Sundowns isivyo bahati waliondolewa katika hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika. Mzimu wa Yanga umeitafuna Mamelodi. Ile dhuluma ambayo walifanyia Dar es Salaam Young Africa ndio imewafikisha hapo. Dhuluma huwa haidumu. Young Africans wangekubaliwa goli lao, huenda hata wangecheza fainali ya mabingwa barani Afrika. Nisivyo bahati goli lao lilikataliwa na hatimaye Mamelodi kupewa nafasi ya kwenda kucheza nusu fainali. Isivyo bahati kaishia hatua ya nusu fainali na Esperance de Tunis anastinga mbele na kwenda kukutana na Ahly ambao wanakutana katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tupia maoni yako kwa kile ambacho kilitokea kule Afrika Kusini. Je, na wewe umefurahishwa na kile ambacho kimetokea kwa maana ya Mamelodi Sundowns kutolewa nusu fainali ya mabingwa barani Afrika, hasa baada ya kuidhulumu Dar es Salaam Young Africa, au nini hasa walifeli hadi kuto kucheza fainali kwa maana ya kutolewa na Esperance de Tunis? Na ikumbukwe katika mchezo huo dakika ya 20 ya mchezo huo mchezo ulisimama kutokana na mvua kunyesha kwa wingi, lakini pia radi nazo kuhatarisha maisha ya wachezaji, hivyo kuzua taharuki katika dimba hilo, na hatimaye mchezo ukasimama kwa dakika ilipofika dakika ya 20. Baadaye mchezo ukaendelea na maisha ya Masandawana yakaishia pale pale kwa kuondolewa na Watunisia hao Waarabu. Tupia maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.